Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nilikuwa nafundisha kuelewa maandiko. Hivi sasa ni wakati wa wewe kuchangia. Hivi sasa ni wakati wa wewe kuchangia. Microphone iko wapi? Peana microphone kama kuna mtu anataka kuchangia, ana swali, tusonge pamoja na tutasaidiana hivyo leo. Karibu Elena, unaongezea ndugu Kioko, usiende bwana, kaa hapo.
Mimi yangu ni swali,
Haya, twende.
yangu ni swali. Kuna andiko hapa huwa nikilisoma silielewi, huwa lanikoroga.
Haleluya.
Na sasa ni vizuri vile umeleta huu ujumbe wa kuelewa maandiko, utufundishe tuelewe.
Ndiyo.
Ni kitabu ni Mhubiri chapter 7
Mhubiri, chapter 7
verse 16.
verse 16.
Na usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe.
Isome mtumishi. Ehe.
Hivyo tu mtumishi.
Oh, usiwe
Sasa mimi huwa sielewi hapa inasema usiwe na haki kupita kiasi. Sasa hapo huwa sipati picha mtumishi.
Soma 6, soma 17 pia. Soma na 17.
17 inasema usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Kuna mtu hapo anaweza kujibu? Jamani, tunahubiri pamoja. Kuna mtu anaweza kujibu hapo? Kama hakuna, haleluya. Karibu, karibu. Patie mic.
Nitasoma Kizungu alafu ndio nitafafanua. Do not be overly righteous, nor be overly wise. Why should you destroy yourself? Do not be overly wicked, nor be foolish. Why should you die before your time?
Very good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba katika hali ya utakatifu ni kwamba usijifanye umtakatifu zaidi, kwa sababu wewe ni mwanadamu, na tunavyojua Biblia inasema nini? Hakuna asiyetenda dhambi. Ukisema utende dhambi umuongo. Ni kwamba katika ule utakatifu wako tembea wewe mwenyewe ukijua kwamba mimi ni mkosa. Kwa sababu wakati unapojipatia haki ya kwamba mimi ni mtakatifu, unajidanganya mwenyewe. Na hapo ndipo unapotenda nini? Unapotenda dhambi. Tena tukaambiwa usio mwenye hekima zaidi, utajiua mwenyewe. Pia kuna kitabu katika Methali kinasema usiwe mwenye hekima machoni pako. Sikumbuki kamili ni Methali ngapi, lakini inasema usiwe mwenye hekima machoni pako wewe mwenyewe.
Iko.
Yaani katika ile ufahamu na hekima ya Kristo, usije ukajisifia wewe kwamba una hekima zaidi. Wewe jikubali kwamba u mwanadamu. Na katika yale yote unayotenda ujue kwamba yupo Roho anayekuongoza, usije ukajisifia na ukajiangamiza mwenyewe. Amen.
Amen. Ampatie Jea. Mpatie Jea. Naona kama ameinua mkono.
Mimi naongeza tu hapo kwa mke wangu ambaye alikuwa anaongeza hiyo andiko, namuongezea tu na Nebukadneza. Wakati Nebukadneza alipokuwa na ufalme, alijipiga kifua akawa mwenye hekima yeye mwenyewe kupitiliza, na unajua kile kilichomtokea Nebukadneza mfalme, aligeuzwa akala nyasi.
Yes.
Kwa hivyo ukiwa hilo andiko tuseme lilitimia katika mfalme mmoja ambaye anaitwa Nebukadneza. Amina, barikiwa sana.
Amen. Nikiongezea nitasema hivi, sasa hivi kumekuja injili au ujumbe unaosema ya kwamba ukiokoka Hauna dhambi, wewe ni mtakatifu 100%. Hiyo ni kuwa na haki kupita kiasi, kwa sababu tunajua ya kwamba ukiwa mtakatifu 100% umekuwa Mungu kivyako. Ni sawa? Sasa unashindana na Mungu, na Mungu amesema hagawi mamlaka.
Na pia hapo hapo mtumishi, utakuwa umemfanya Mungu kuwa muongo. Kwa sababu ya nini? Ukisema utakuwa wewe ni mtakatifu 100%, basi utakuwa umemfanya Mungu kuwa muongo.
Sasa hivi kumekuja Injili au ujumbe unaosema ya kwamba ukiokoka hauna dhambi, wewe ni mtakatifu 100%. Hiyo ni kuwa na haki kupita kiasi, kwa sababu tunajua ya kwamba ukiwa mtakatifu 100% umekuwa Mungu kivyako. Ni sawa? Sasa unashindana na Mungu, na Mungu amesema hagawi mamlaka.
Na pia hapo hapo mtumishi, utakuwa umemfanya Mungu kuwa muongo. Kwa sababu ya nini? Ukisema utakuwa wewe ni mtakatifu 100%, basi utakuwa umemfanya Mungu kuwa muongo. Kwa sababu anasema hakuna mwanadamu yoyote ambaye yuko duniani atendi dhambi. Maanisha hilo andiko utakuwa umelikengeua.
Ni andiko lipi hilo?
Hiyo ni Ayubu.
Ayubu eh? Oh.
Hakuna mwanadamu duniani.
Ayubu ngapi?
Ngoja nakutafutia.
Hapo hapo 1:2 naiona katika roho.
Iko kabisa. Ayubu mwenyewe anasema.
Haya basi itafute, naiona katika roho, ni vile sijafika hapo. Tupatie ili wanaotusikiza nao wapate kujua. Na sasa hivi kumekuja watu wanasema ya kwamba hakuna kutubu na yeye hana dhambi, wakati anajijua yeye ni mwanadamu, hata jana alikosa, lakini hataki kutubu. Sasa kule kukataa kutubu ndio kunakuja kunamfanya awe na haki kupita kiasi, anashindana na muumba wake. Maana ya kutubu ni kunyenyekea, na kama Mungu alituumba, kwa nini tusimnyenyekee? Tunataka kuwa sawa na yeye, kwamba wewe nawe uko 100% utubu, unyenyekei. Sasa wewe nawe ni Mungu kivyako. Unaona sasa umejipa haki kupita kiasi. 17 ndio inasema
Na kuna huo mstari wa 20 hapo hapo Elena amesoma, huo mstari wa 20.
ni hapo hapo, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Unaona sasa hiyo sasa ile ya JR sasa hapo hapo Mhubiri
Mhubiri 7:20 anasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanyi mema asifanye dhambi.
7:20. Na hii ni kutoka kitabu cha huku Mwanzo, hata ukienda kwa zile nyaraka za Yohana ni hivyo hivyo tu, ambapo inasema hakuna mtu asiyetenda kosa, si sawa? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaongea maneno kama hayo ni mtu anayekufuru. Tukienda kwa Ufunuo 13:5 inasema yule mnyama amepewa kinywa cha kunena maneno ya makufuru, na ndiyo maneno kama haya ambayo mtu anaamka anasema mimi sina dhambi na mimi ni mtakatifu. Unajua ni Yesu ndiye anayetukamilisha, si sawa? Na atatukamilisha wakati tumeachana na huu mwili, ndiyo yeye anatukamilisha, si sawa? Kuna andiko katika Mathayo pia huwa linakoroga watu katika ukamilifu. Wacha nisome tu Mathayo 5. Kuna kitu pale watu huwa wanapitia nayo mbio mbio. Mathayo 5, ukisoma Mathayo 5:48 inasema hivi. Mathayo 5:48 inasema hivi: basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa unaelewa muktadha wa sentence hii na pia mwelekeo wake ni kwamba basi ninyi mtakuwa. Ingesema mmekuwa, ingekuwa ni immediately saa hii, lakini tutakuwa inamaanisha ni coming tense, ni sawa, ambapo baada ya sisi kuondoka katika mwili ndio tutakamilishwa tuwe wakamilifu kama yeye. Haikusema kwamba nyinyi mmekuwa, hiyo ni direct moja kwa moja kwamba ni immediately saa hiyo hiyo tumekuwa watakatifu, si sawa? Lakini amesema mtakuwa. Kuna wakati utafika ambapo Kristo sasa atarudi, wakati tumetoka kwa mwili atatukamilisha yeye. Si kama hiyo sentence umeielewa, mtakuwa. Ingesema mmekuwa, ningesema kweli, lakini mtakuwa ni kitu kinachotarajiwa, ni ile imani ya kwamba tunatarajia tutakuwa wakamilifu. Kwa hiyo katika maneno kama haya Ambayo umeleta wewe Lena ni kitu kizuri sana, inatufunza tu sisi ambao tumeokoka tusijiringe na kujionyesha na pia kuongea maneno ya kufuru ambayo inakwaza tukijiona kwamba sisi ni watakatifu kuliko wengine. Nikikupa mifano tu kidogo, ni kwamba katika kanisa kama hivi naweza kuwa Elena wewe ni mwimbaji, lakini kuna watu hapa wanaimba kuliko, sasa wanakudharau, wanajiona wao wanajua kukuliko, si ni sawa? Wanajifanya wao wanaweza kukuliko. Na pia katika wokovu kuna wengine wanajifanya wao wako kamili, wengine hawako kamili. Sasa kile kifo cha ambacho kinasema mstari wa 17, msije mkafa mapema, ni kwamba wanaweza kufa mwili na roho mapema, ama wakawa wanatembea lakini wamekufa roho, kile kilichokuwa ndani yao wakapokonywa, si sawa? Hicho ndicho kifo wanachoambiwa. Kwa hivyo mtu yeyote aliye na kiburi na kujiinua, huyo ndio anajifanya kuwa mwenye haki kupita kiasi, si sawa? Sasa ukisema ya kwamba wewe huwezi kutenda dhambi na una dhambi, sasa si umejiinua mbele za Mungu, ni kama uko sawa na yeye. Sasa hayo ndio maneno ambayo ni haki kupita kiasi. Kuna mtu ataongea kwamba mimi kwangu siwezi kula omena, mimi katika hii dunia mahali nimefikia siwezi pika omena tena, mimi ni manofu na makuku na nini. Yeye anajifanya kwamba amebarikiwa kupita kiasi. Yaani ni mtu kujiona kwamba yeye yuko zaidi ya wengine, na Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Yeye akiwa na shida na wewe pia upitie shida kama yeye. Nitawapa stori moja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anahubiri kama mimi ninavyohubiri, na akajipa haki kupita kiasi, kwa sababu katika hilo kanisa kulikuwa na wasichana ambao wamezaa nyumbani. Yeye aliposimama akasema kwamba nyinyi wasichana mliozalia nyumbani mmefanya makosa na siwataki kwa hii kanisa, mmeleta aibu. Kwa hivyo nyinyi ni watenda dhambi na siwataki. Unaona, ashawahukumu sasa. Sasa akajisifu yeye, akajipa haki kupita kiasi kwamba hata mimi niko na mabinti zangu watano na hakuna mmoja atakayezalia nyumbani vile ninavyowalea mimi. Tunaona amejipa haki na yeye si Mungu, si sawa? Sasa kumbe anaposema hakuna atakayezalia nyumbani, kumbe kuna vijana kama kina fulani wanapita hapo hivi, wakasikia pastor vile anasema, vijana wakaweka inadi, pastor amesema huyo, wakaanza na yule mkubwa, mimba tayari, wa pili mimba, watatu mimba. Nakumbuka ameongea kwa kanisa kwamba sitaki wasichana wanaozalia nyumbani. Unaona Mungu anamlipa hapo hapo kwamba wale wasichana wake watano wote hawakuolewa, walizalia wapi? Nyumbani. Kama angekuwa ni mtumishi ambaye hajipi haki, angesema enyi watoto wangu, wasichana wangu, mmezalia hapa kanisani, ningependa tu kuwa na mkutano na nyinyi, jamani, msirudie. Mungu ameona mmekosea, msirudie. Jamani, sasa mmeona na mmejifunza kupitia kwa hii kuingia mimba nyumbani. Mimi nawaombea na ninawakanya msirudie, kaeni kanisani, lakini mjiheshimu mpaka mtakapoolewa. Si akawasaidia, lakini yeye aliwaambia mimi siwataki wasichana wa kuzalia kanisani, wataniharibia wasichana wengine, tokeni. Akawafukuza kanisani. Sasa amejipa haki kupita kiasi, lakini hajui kwamba Mungu anamuona vile anavyoongea. Kwa hivyo hata kuzungumza kwetu tunaweza kujipa haki. Nikisema mimi Elena, kwangu mimi siwezi kula mboga, nimejipa haki. Maana Mungu ndiye anayepeana haki, siku mtakosa, mtakula mchunga wenyewe. Sasa inafaa nijilinde na mambo kama hayo, si sawa? Yaani tuseme kujipa haki kupita kiasi tunaiweka kwa kiburi, majivuno. Unaona? Yaani unajisikia kwamba uko sawa, si sawa? Na ndiposa kiburi cha kwamba nitubu ya nini na Yesu anakaa ndani yangu, mimi ni mtakatifu sitatubu. Hicho ni kiburi, si sawa? Kwa hivyo kuwa mwenye haki kupita kiasi ni kujiinua. Sijui kama umenielewa.
Kuna kitu hapo. Sasa inamaanisha nisijipe haki kupita kiasi, inamaanisha nitende utakatifu nusu na dhambi kidogo.
Elena, mbona unaelewa? Usielewe namna hiyo, usielewe namna hiyo, si sawa? Usielewe namna hiyo. Unaona, usiweke hivyo, utakuwa umeielewa vibaya. Wewe tenda haki tu.
Andiko akisoma hapo chini atapata ufunguo.
Wewe tenda haki tu ya Mungu, lakini usijivune, usiringie wenzako, kwani wakati unaporingia wenzako ni haki hiyo? Sasa mbona unataka kutenda hivyo sasa?
Tenda tu ile haki. Alafu mtu yote aliyeokoka huwa ni mnyenyekevu. Si sawa? Hawezi kujisifu kupita kiasi. Ah, nyinyi hamna kazi, nyinyi wajinga, nyinyi hamjui kutafuta kazi. Unaona vitu kama hivi. Wakati mtu ametoka asubuhi akarudi jioni hakupata, wewe unamwambia wewe mjinga wewe, sisi tukitoka tunapata, wewe mjinga wewe. Yaani vitu kama hivyo, lakini sio ati wewe uliye mtakatifu upunguze kidogo, uingie Acapulco upige moto na baridi. Ah, hiyo si sawa Elena, ielewe katika mtazamo mwingine, si sawa?
Amina.
Haleluya. Hiyo haki yako itende vile vile, lakini kupita kiasi ni kujisifia. Kama mimi sasa naweza kusifia watu, na niona mimi Pastor Ongoro, mimi ni mtakatifu kabisa na mimi lazima niingie mbinguni, na huenda hata labda ikafika wakati nisiingie, kwa sababu nimejipa mimi hiyo haki ya kwamba nitaingia. Na anayetupa haki tuingie ni Yesu, tunyenyekee kwa Yesu. Mimi niwaambie watu, mimi nimeokoka na hata mimi bado napiga mbio. Hebu soma Wafilipi 3:12. Paulo alikuwa ameokoka, lakini anawaambia watu sijakamilika. Paulo mwenyewe anasema kwamba mimi mwenyewe bado napiga mbio, sijakamilika. Wafilipi 3:12.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ehe. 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 Eh. Amina. So unasikia anasema si kwamba nimekamilika, si kwamba nimefika, bado napiga mwendo. Sasa mimi na wewe tunaweza kujilinganisha na Paulo kweli? Paulo bado mwenyewe alikuwa anasema bado sijakamilika, mimi bado napiga mbio, kwa sababu akisema amerelax ama aanze kuwaambia watu, Paulo awaambie watu, mimi mnaniona mimi nawahubiria nyinyi tu, lakini mimi nafasi yangu kiti namba 6 hapo mbinguni mtafuta nikosa. Unaona sasa? Lakini yeye pia anang'ang'ana, hataki kujipa haki kwamba mimi nimeteuliwa na Mungu nihubiri, sasa mimi ni mwenye haki nitapata mbingu. Hapana. Hata mimi Pastor Ongoro niliyesimama hapa, nisipopiga mbio kama Paulo, kuna uwezekano nikaikosa. Nikijipa kiburi kwamba sasa sitaomba, niombe ya nini na mimi tayari ni pastor. Unaona hicho kiburi? Na ni lazima niombe na nifunge, kwa sababu nikiomba na kufunga ndio Mungu ananiinua. Lakini kujipa haki kupita kiasi ni kwamba mimi Pastor Ongoro nitasema mimi ni pastor na nimeombea watu wakipona, mimi nafasi yangu mbinguni iko, kuanzia leo sifungi na siombi. Paulo anasema bado yeye anapiga mbio. Ukifanya hivyo umejipa haki kupita kiasi. Sijui kama unanielewa.
Pale.
Paulo alikuwa mtu ambaye anamtumikia Mungu vizuri, lakini anasema si kwamba nimekamilika. Anasema katika Wafilipi 3:12 bado napiga mbio. Karibu Mama Teresia.
Muongezeji wa Korintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 5
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 5.
5 kwenda hapo chini. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asijihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipite kujivuna kupita kiasi kwa ukuu wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Haleluya, haleluya. Asije akajivuna kupita.
Yes.
Inapendeza namna hiyo, inapendeza. Elena, hii neno kuwa na haki kupita kiasi tunajaribu kufunulia hata katika maisha ya wokovu. Si unaona mimi nimeokoka. Sasa naweza kuwa ninaishi kwa ploti na mimi nimeokoka na ni mchungaji. Si mimi ni mwenye haki. Sasa wenzangu pale wanataka kulala, mimi kuanzia saa 3 usiku riba ba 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 tena kwa sauti kubwa mpaka saa 9 usiku. Nikiulizwa asubuhi nasema mimi nimeokoka na ni lazima niongee na Mungu wangu wakati wowote, hamwezi kunipimia. Unajua sasa unakuwa zawadi, si ndio? Umejipa haki kupita kiasi, kwa sababu hawa nao wanakuambia kesho tunarauka kazini, wewe hutaki. Ama wengine hata wanachukua ngoma kabisa usiku, mtu anapiga beseni, anaimba sifa zake 7 saa 8 usiku. Sasa watu hawalali. Sasa wewe unajifanya kwamba ikiwa wewe unataka kumtukuza Mungu, mtukuze kwa njia iliyo sawa, ili usije ukakwaza na wengine. Si sawa?
Kama hivi Karabu ni foreman, yeye huandika watu kazi. Sasa kwa vile Karabu ni foreman huandika watu kazi, ukija anakuuliza umeokoka? Umeokoka? Ah, sio kama hujaokoka rudi nyumbani. Sasa amejipa haki kupita kiasi. Hata huyo ambaye hajaokoka pia anahitaji hiyo kazi.
Yes.
Sasa sio wewe, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ukikosea tu narudi nyumbani. Sasa Karabu tunakuwa naonea watu. Wataokoka kwa wakati wake, si sawa?
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo elewa, kujipa haki kupita kiasi ni kujiinua. Kuna watu wanajisifia kwamba mimi nimeenda 30 days, akisimama hapa katika madhabahu. Ndio maana hata kuna wachungaji wengine wanafanya makosa hata wakiwa wamesimama mbele za watu. Mimi nimefunga 30 days hapa, nimekolea moto, na mnaponiona msinichezee. Huwa anawatisha nyinyi. Anawatisha nyinyi mjue huyu jamani hata, lakini hamna kitu, hebu mshtue uone. Yuenda chini sasa hivi. Haleluya. Kwa sababu yake ni nini? Vitisho. Anajipa haki kupita kiasi. Hata kama unafunga siku ngapi, ibaki kuwa siri yako.
Yeah.
Maandiko inasema katika Mathayo 6:6 kuanzia 4 mpaka 6, ya kwani mkitaka kuomba ingieni katika chumba chenu cha ndani, na iwe siri yako na Mungu atakujaza. Usiwe kama Mafarisayo wanaoenda katikati ya njia na kupiga kelele asubuhi mpaka jioni. Hao ndio wanajipa haki wenyewe, kwa sababu wanataka watu wamuone. Haleluya! Kuna watumishi hakuna siku utamuona hata ujue kwamba amefunga, utajua na utajua kwamba anaomba, lakini powerful, akikemea pepo analia akienda, kwa sababu yeye anaongea na baba yake na hata watu hawajui anaongea naye nini. Si sawa?
Amina.
Haleluya. Kuna mwingine labda masaa yetu yameyoyoma. Kuna mwingine, tumalizie. Karibu JR. Karibu JR, chukue hiyo nafasi.
Na ongezea na kitabu cha Wakorintho
Kisomwe Wakorintho wa kwanza 5:6.
wa kwanza 5:6, lakini kabla hajasoma, palikuwa na watu wawili waliokwenda wameenda kusali. Mmoja alikuwa ni nani?
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 5:6. Lakini kabla ya hapo kuna hadithi kwenye Biblia inasema, Yesu alikuwa anasema kulikuwa na watu wawili walienda kusali, mmoja mfarisayo, mwingine mtoza ushuru.
Mtoza ushuru.
Basi yule mtoza ushuru alienda akiwa ameangalia chini, amejinyenyekea sana, lakini huyu mwingine alijipa haki akasema, Bwana, sifanyi kama watoza na sifanyi kama nini, na mimi natoa zaka, sadaka na nini na nini.
Ndio.
Lakini unaambiwa maombi ya yule mwingine ndio aliyopokelewa. Hiyo ndio inaonyesha kujipatia haki kupita kiasi.
Yeah.
Amina. Sasa na hapo ndo Wakorintho inakuja inasema kujisifu kwenu huku sio kuzuri.
Hallelujah. So.
Kusoma mstari wa 6, kujisifu kwenu
Kwenu si kuzuri.
si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachua donge zima. Kwa hivyo yule bwana alijichachua aliposema kuhusu jinsi anavyomwabudu Mungu na kuona watu wengine kuwa ni mbuzi, yeye ndio kondoo wa kipekee na sadaka yake haikuchukuliwa. Mbarikiwe.
Amen.
Amina.
Nikimalizia tufunge hilo jambo ni kwamba Elena, kujipa haki kupita kiasi haimo katika wema, imo katika ubaya. Si sawa?
Amen.
Haki ni vizuri uwe nayo haki ya Mungu, lakini ukijipa kupita kiasi haimo katika sehemu njema, ni katika sehemu mbaya. Kwa hivyo ukisikia haki kupita kiasi, jua kuna mtu anatenda jambo la kukwaza, kwa sababu haki tayari ushapewa na Mungu anajua. Sasa kule kujisifia na kudharau watu ndio haki kupita kiasi.
Yeah.
Na nataka niwaambie hivi, hii injili ya kwamba ukiokoka una dhambi, kuna kitabu cha Matendo ya Mitume 9 ambapo Paulo anakutana na Yesu, alafu Yesu anamtuma kwa Anania akaombewe sala ya toba, na Paulo anaokoka kuanzia pale. Lakini sasa ukisoma Warumi 7:14, hebu soma. Huyo huyo Paulo ambaye ashaokoka na Yesu anakaa ndani yake, huyo huyo Paulo, sikiza maneno anayoongea. Roho yuko ndani yake, Roho anakaa ndani yake.
Yeah.
Maana Paulo ameokoka kwa Matendo 9 mstari wa 12 ndio anaombewa sala ya toba na Anania. Lakini mbona huyu Paulo Katika kitabu cha Warumi 7:14. Soma Warumi 7:14.
Kitabu ni Warumi mlango wa 7 mstari wa 14.
Anasemaje?
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Kwa maana twajua ya kwamba torati asili yake ni ya rohoni,
bali mimi ni mtu wa mwilini,
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
nimeuzwa chini ya dhambi. 15.
Ndiyo
Maana sijui nifanyalo,
maana sijui nifanyalo. Inaanzia hapo sasa. Paulo huyu ameokoka na roho yuko ndani yake, lakini anakwambia sijui ninalofanya. Hebu twende.
kwa sababu lile nilipendalo
Kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Tosha tu. Sasa jiulize swali, kama Roho anakaa ndani yetu na wewe ni mwenye haki milele, huna dhambi. Hebu hapo mbele imesema kwa sababu ya nini? Kwa sababu gani? Tunataka tupate hiyo sababu. Asitendi lile analolitaka, lakini kuna sababu. Soma mstari mwingine hapo.
16. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
naikiri ile sheria
naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
ya kuwa ni njema. 17.
Yes.
Basi sasa si mimi,
Basi sasa si mimi, nafsi yangu
nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani
ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo.
yangu.
Ningoje kwa Wathesalonike wa kwanza 5:23. Sasa umeona, unaweza kuwa umeokoka na bado ukakosea. Paulo huyu aliokoka kwa Matendo 9:12, anaombewa sala ya toba na Anania na anampokea Roho, si sawa? Lakini kwa Warumi anasema kile kizuri ninachotaka kukitenda sitendi, kwa sababu ya ile dhambi inayokaa ndani yangu. Hiyo dhambi imeingiaje na kuna roho ndani? Haya ndio maswali tunapaswa kujiuliza. Kwa nini Paulo anasema mimi kwa sababu ya ile dhambi ndio inanifanya nitende mambo haya? Je, hiyo dhambi ilipitapitaje? Ndiposa tukarudi kwa Wakorintho wa pili 12:7 inayosema ya kwamba Paulo amewekewa mwiba wakala wa nani? Wa Shetani. Hapa kuna nafsi, mwili na roho. Wakati nafsi yako imeamua kitu kukinzana na roho, roho anakuacha. Soma hiyo Wathesalonike. Hivyo vitu vitatu. Unaweza kuwa umeokoka lakini nafsi yako ikakataa kile roho inaiambia. Pengine unataka kuiba, roho anakwambia wacha, lakini nafsi inakataa, inasema lazima. Roho anakuacha, unafanya. Ndio maana unakuta kuna watu makanisani ni waizi, ni waasherati, ni wasengenyaji. Kwa sababu gani? Nafsi yao ilishindana na roho, na roho akaiambia nafsi, kama umeamua kwenda nenda, mimi nishakukataza. Ndio maana roho anakukataza kitu, ukikataa unafanya na kuacha. Soma hiyo Wathesalonike
Wathesalonike wa pili
wa kwanza 5:23.
wa kwanza.
5:23.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu.
Wasikia nini?
Na nanyi 23.
Rudia tena.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu.
Iko nafsi, mwili na roho, zote tatu zimetajwa hapa. Mwili ndio huu ambao unatutatiza kila siku. Nafsi kwa kizungu anaita destiny, uamuzi wa mwanadamu mwenyewe hata kabla hajampokea roho, hata kabla hujaokoka una uamuzi. Huo uamuzi unatoka kwa nafsi. Sasa ukiokoka, ile roho inafaa iongoze nafsi. Ndio maana roho inaiambia nafsi usiende hivi. Sasa nafsi ikikataa, roho atakuacha uende vile unataka. Ndio maana unapata watumishi wengi, wengine hata ni wachungaji, wanafanya usharati, wengine wanaiba, kwa sababu nafsi yao ilikataa kukubaliana na roho anayekaa wapi? Ndani yao. Sijui kama mnanielewa wapendwa.
Amina.
Iko mwili, nafsi na roho. Nafsi na roho zinafanya kazi pamoja. Hivi sasa Magi huyu ameokoka, roho iko ndani yake, lakini bado kuna nafsi hai aliyopuliziwa na Mungu siku anaumbwa. Sasa Magi Atafikiria wacha niende ni kazini, lakini roho yuko ndani. Roho atamwambia Magii, usiende mwanangu, wacha. Lakini unakuta nafsi inapigana na roho mpaka unakuta roho anaiambia nafsi, kama nimekukanya na utaki, enenda sasa, kwa sababu huwa nafsi inapewa ujumbe na roho, huko unakoenda si kuzuri, usiende. Lakini unakuta nafsi naye inapigana na roho mpaka nafsi inasema mimi naenda bwana, zile 200,000 zile niziache kwa siku moja tu, acha niende. Sasa roho anakwambia nimekukanya mwanangu, lakini ukisakama juu ya mtu usije ukaleta shida. Haleluya. Wanasema men die on top of women. Kwa nini women wasife under men? Ndio men tu ndio wanakufa juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii mambo hii ni hatari. Niliwaambia juzi kuna jamaa mmoja. Unaona hii mambo ya uzinzi, Yesu ana mitego nayo wewe. Kuna jamaa mmoja ni mtu tu ambaye ana pesa zake, ana compound yake tu. Lakini akawa anamshuku mke wake kwamba huenda ikawa analala na mtu, lakini hakujua ni nani haswa. Sasa yeye katika akili zake akaenda akanunua sumu. Sumu ni aina nyingi, sio hata brand tu. Sumu ni nyingi. Kuna sumu ambazo za kisasa inapakwa na hata hutajua. Wakati mke wake amelala saa 9 usiku, akaamka akamchungulia hapo, akapaka hapo matitini, akapaka sumu hapo, akapaka sumu na huko, alafu akarudi akalala. Asubuhi ilipofika akaamka akaenda kazini. Aliporudi jioni, anaambiwa askari wao mlangoni amekufa. Ah, huyo askari kumbe askari ndio alikuwa akifanya hayo maneno. Haleluya!
Amina.
Askari amekufa. Haleluya!
Amen.
Hatari wapendwa, unaweza kufa. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo nimewaelezea, kuna mtu ana jambo eh? Wapendwa, kuna mtu ana jambo. Askari wa mlangoni amekufa na alikuwa mzima hata kumwacha hapo. Akajua huyu askari ndiye alikuwa ananyemelea huyu. Yeye alipaka sumu tu kwa matiti ya mkewe hapo akaondoka. Jioni akirudi anaambiwa askari amekufa. Amemaliza kazi yeye. Haleluya.
Amina.
Amina.
Na kuna mwingine pia mtangazaji nasikia wa hizo FM za huko barabara pia alikufa hivyo. Basi yule nafikiri yule mume alipaka sumu kama hiyo. Huyo alikunywa dawa.
Ule akakunywa dawa. Akakunywa dawa kusisimua misuli.
Hapo yule bwana wa yule mwanamke, maana ni bibi ya mtu, yule bwana alipaka sumu. Haleluya. Nafikiri tuko sawa eh? Nawapenda sana watumishi. Kwa wale mnaosafiri kwenda kwa Krismasi na waaga, muwe na safari njema, Yesu awalinde. Ninawapenda tu sana. Mimi niko hapa nalinda mtama, siondoki mpaka Januari. Si sawa? Mimi niko hapa mpaka Januari. Tusimame kwa miguu yetu. Dada unione, na dada pia unione, unione pia. Mama Pauline pia unione. Tusimame kwa miguu yetu, tusonge mbele, nipate kuomba nanyi. Kama kuna mtu ana jambo aseme tu. Fatuma, utakuja na nazi eh? Nazi za Rabai Bengo. Haleluya. Haleluya. Mimi nimepanda miogo kwetu, ikiiva vizuri tutaleta miogo kule yote. Wacha tu niombe Mungu ziive vizuri.